Wewe mbona wasema keivati zako sio kali?
Kesho nitaongezea ukali nikiwa natengeneza.
Watengeza mwenyewe?
Nikuulize wewe ambaye umeniona, umesema keivati zangu sio kali, na maana mimi natengenezaga chumbani kwangu.
Ah, hasa mimi ndo mnywaji. Wamesema wenyewe. Huenda unapochukulia hata pia konyagi sio kali.
Hawa wateja wako sio konyagi na keivanti tu. Hata ukiwapa pombe grade 1, kuna hiyo moja inaitwa mkuki. Hiyo ukinywa inachoma nyuma tu, utakunya popote ulipo. Kuna hiyo nyingine inaitwa msamba kwikwi. Yaani hiyo inakufikisha kwako salama. Ila ukifika kwako utapigana vitu vya ndani. Hatua ya mwisho inakupeleka kitandani, inakupigisha msamba, unalala staili na cheni nimechoka, vipumulio juu, miguu kama unamuonesha daktari uzazini, utapiga kwikwi mbili tu vyote ulivyokula kitandani. Mkitaka naagiza ni ya chupa moja tu, mtu ukinywa ujielewi. Ila kwa wateja wako ambao wanajua paka pombe imepungua makali. Hivyo vinavyopokea pombe tumboni vishakomaa, hatuviwezi kuvimudu. Labda sasa hivi uanze kunywa sumu.
Ah, hebu nifungie bwana oda yangu niondoke. Ah. Naongea.
Subiri hapo nikufungie. Hauchukui sigara? Au mtaa umepunguza kuchoma bandama?
We funga oda. Nikitaka singekwambia.
Kaka mambo, muuzaji shikamoo.
Ah, mimi muuzaji. Haya, marahaba mnunuzi, unaitaka?
Ila muuzaji ana wenge.
Basi songeze mfuko sendi mbali.
Sawa, na mimi napunguza shobo. Mkipewa mfuko mmoja mnalalamika. Haya, safari njema, acha niongee na mteja wangu aliyeniambia nina wenge.
Nataka savana, wewe unauza jumla?
Nauza pombe za jumla, siuzi jumla. Mbona unaniforce leftishen group?
Haya, mimi nataka savana mbili kwa bei ya jumla.
Yaani unaenda bandarini, unawaambia kuuzie simu moja ya kwenye container kabla haijafika kwa mwagizaji. Savana mbili kwa bei ya jumla ni maparachichi haya. Wewe umeambiwa mimi nauza jumla zinaanzia mbili.
Mbona kama wanifokea?
Lazima nikufokee kwa sababu mnafanya makusudi. Wanajua kabisa vitu vya jumla vinaanzia sita. Unakuja na mbili kama unaagiza kinga. Savana mbili mimi nakuuzia bei ya reja reja.
He, makubwa haya. Flying fish ngapi?
2500.
He, mbona kwingine 2000?
Ndio ukachukue kwenye 2000.
Kwani wale wanachukulia wapi?
Ikulu nje ya geti kachukue na wewe.
Yaani flying fish 2500, nini maana ya jumla?
Ni Juma Mokota Rasta. Kwa hiyo niuze jumla savana mbili. Mimi nauzia watu wa jumla. Anachukua kamkebe kote, tuko tu sita. Wewe unataka tutakwenda kuchemshia vibe mchana huu, jua kali, wenzako wanahemea mboga wakapike, wewe unaenda kununua savana ukageuze kichwa juu miguu chini. Akili imegeuzwa hiyo imesimama. Unaenda kugeuza kichwa chini miguu juu. Jioni ukifika ujielewi, mijugu kama una kibwana kinapita na mali ya umma, siku imeisha hiyo. Ukifa usiku Mungu akaenda kuuliza huko, siku ya leo umeingiza nini? Ukijifikiria umeingiza pombe tu na wazungu wa mtu, moto wako wewe unadhani ni wa polepole? Moto wa kufia zambini, moto wa matairi ya matrekta. Hapa mimi siuzi savana mbili kwa bei ya jumla kwa kweli. Siuzi miswaki hapa. Ukiona duka ina miswaki nje imening'inizwa, nenda hapo, hata nusu atakuuzia mkielewana. Hapa siuzi savana mbili. Kama unataka kitu kingine na kitu special kwa ajili yako. Nikifunua domo raundi 2 nitakuzalilisha. Naona mlikuwa mmefungwa, mmefunguka kasi kweli. Anakuja kwangu nitakupunguza kasi ya kielele.
Ndio maana shoga yangu alikuacha. Kumbe na mambo meusi.
Asante kwa kulenga target. Nilikuwa nataka unitagi tu, uzuri huna bio, umeniweka na collaboration na mimi nalipokea kabisa. Wewe ndio ulienda kumwambia shoga yako mimi natoka na Mama Light. Mama Light mwenyewe maisha yashamvuruga huko, hajui hata taarifa kama anayo, hajui kama atoka na hicho kiumbe. Wewe mimi ushaona natoka na Mama Light.
Kwani uongo?
Wewe mwenye maupele kama ngozi ya mamba ujioni, ukipata bwana kwenye mwanga mfanyi eti unataka night show, kumbe ngozi ishakufanyia night show kahaba, umeanza kutunga usana lakini bado tunadangika. Yote ulikuwa unamwambia shoga yako, alikuwa akija kwangu. Akishashiba tu alichokuja kula, anaongea yote. Mpaka siku ulivyoenda kujikojolea kwa bwana yako baada ya kulewa, ukamtumia message akajibu anacheka, afu hakupata pole. Ni mimi huyo. Mimi ndio kujibu. Nilicheka sana hiyo siku. Ukuniona tu. Kama huna breki kuanzia kwenye ukahaba paka kwenye kizazi chako, usiniletee hizo breki mbovu kwangu. Mimi sikuwekei jiwe mbele nikupunguze kasi na kusogezea mlima kabisa, ugonge upasue gari lako la mihemko. Bado na meno mabovu. Baadaye utafute dawa unywe, unavuta shisha kama gari moshi, wadudu wa jino wanalewa usiku, asubuhi wanaamka wanaanza kazi. Meno 32 ya binadamu 14 yote mama yako yote mabovu. Mbona uhagi? Wewe. Wewe Masabana. Kiranga chote kimezama. Kamwadisie na hiyo shoga yako.